Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV. Kabla niendelee, naomba msamaha kwa kuweka kanda hii kwa njia ya sauti. Sijafika kwa studio, na ukipata breaking news inabidi una record na unatuma ili kufahamisha watu wetu. Asante, karibu katika uchanganuzi wa kanda hii, lakini naenda kukufahamisha yale tu yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kuna habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari na ni ya kushitua pakubwa, na mataifa mengine haswa ya ughaibuni yameweza kuhofia kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya, kwa sababu inadaiwa kwamba mataifa mbalimbali kama taifa lile la Uganda, Burundi, DRC wamehofia kile ambacho kinaendelea humu nchini katika taifa letu la Kenya. Nikufahamishe tu yale ambayo tumepokea katika meza yetu ya habari ni kwamba kiongozi wa chama cha NARC Kenya, Martha Karua, amekuwa akizungumza yale ama amekuwa akizungumzia yale ambayo yanaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto. Na sasa hivi Martha Karua anasema ya kwamba anadai kwamba kuna kikosi cha wauaji, majambazi. Kikosi hiki anadai kwamba kiko na wanajeshi, maafisa wa polisi ambao kazi yao ni kuwateka nyara yeyote yule anapinga serikali. Na kufikia sasa vile uchunguzi umefanywa, wengi wao wanatoka katika jamii ya Kalenjin na wanaishi katika eneo la Karen karibu na makao ya naibu rais Rigathi Gachagua. Anasema ya kwamba kazi ya kikosi hiki ni kuua wale ambao wanaonekana kupinga sera za serikali, na wengine wanaishi eneo la Oleboros katika kaunti ile ya Kajiado. Nitaweka sauti ya Martha Karua ili mkaweze kuielewa vile hii habari ilivyo, kwa sababu sitaendelea kuzungumza mengi kwa sababu naona nikitokwa na majozi kwa yale ambayo nimeweza kusikia Martha Karua akiyanena. Nasema ya kwamba mataifa mengine yamehofia. Wacha niweke sauti ya Martha Karua ili msikize vile anadai kwamba kuna kikosi cha kuua wale ambao wanaonekana kupinga serikali. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Huwezi kosa kanda hata moja wakati una subscribe na wakati unabonyeza kengele. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wengine ambao bado hawajapata hii habari. Hii ni sauti ya Martha Karua akidai kwamba yale ambayo yanaendelea.
Ruto is operating. We have credible sources who have indicated that there is a special abduction stroke killer squad which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen near the DP's residence, and another wing of it is based in Olepolos in Kajiado. These people also are joined, and mainly this squad is drawn from Dr. Ruto's ethnic community. We are not saying it's all members of the community, but this squad is made up of people he has picked from his community. They are also joined, we are reliably told, by foreigners, fellow East Africans from Burundi, from DRC, and from Uganda, and God knows where else. A regime that finds it necessary to create a squad outside of official channels to abduct, murder, and terrorize citizens is a regime that has lost legitimacy.
Asante. Hiyo ndio habari ambayo imetufikia kwa meza yetu ya habari, na Tuzidi kuombeana, ikiwa ni ukweli tuzidi kuombeana, kwa sababu hatujui lile ambalo linakuja baadaye, kwa sababu wamesema kwamba wale ambao wanatafutwa sana sana ni wale ambao wanapinga serikali. Ikiwa hauja subscribe, mpenzi mtazamaji, consider subscribing to our YouTube channel. Just hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can always continue receiving all notifications automatically. The moment I uploaded a video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically on your phone by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups, other on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Remember to give us a like. Let's meet in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all. All.